Maisha sisi wastaafu hatutazamwi. Sasa hebu niambie, wewe leo tumetembea kwa mstaafu
Sana.
Juma Bagenda, Bagenda, leo ungekuja asubuhi hapo ungeondoka na maziwa.
Yeah, next time nitakuja nitakaa. Hiyo inayosema ya kuna nini? Nitakuja mwenye. Hiyo ya kuja kukaa na wewe, wachukue na nini maisha yako. Tena mimi ambacho ungenisaidia baba, nitengenezee maswali. Yaani maswali unayotaka wewe tu. Yaani mimi nataka wao watakuja na ngoja wao watakuwa na maswali yao.
Havita noga nikung'ute tu,
Definitely. Lakini wewe una zile point ambazo na wewe unazihitaji. Maswali yao lazima watakuwa nayo. Lakini wewe vile vile kuna vitu vingine basi sawa.
nitazalisha
Kwa sababu tutakuwa pale pale ni rahisi.
nitazalisha umo umo, kwa sababu mimi sinajua, najua matatizo ya wazee wenzangu, najua matatizo ya vijana.
Sawa.
Mtume kiongozi wa Uislamu, na wewe nakuambia hiyo, amesema uchanganyike na watu wanne tu.
Ndio.
Wa kwanza watu wazima, la pili wanazuoni, watatu watu wenye hekima na busara.
Kabisa.
Watu watatu. Ingawa sasa hekima na busara haina rika, unaweza ukachanganyika na mtu mzima, unaweza ukachanganyika na mtoto na kijana ambaye ana nini, lakini utamuona mtu siku nzima ana vijana tu amekaa jiweni.
Yeah, inaweza kuwa popote. Ana hekima na busara.
Sasa wewe tazama leo umemtembelea mtu mzima, ukitoka hapo unatakiwa uende kwa askofu.
Ndio ndio.
Baba askofu, nimekuja kukusalimu. Ukitoka hapo unaenda kwa mufti.
Kabisa.
Mufti, nimekuja kuona. Kwa sababu kuna maisha baada ya hapa.
Kabisa.
Mufti ndio atakuelekeza, baba askofu ndio atakwambia.
Kweli. Kweli. Sawa sawa.
Sasa tazama leo umeona ng'ombe. Ungekuwa na boma leo ningekuambia haya unataka yupi?
Bado. Boma nitapata tu baba. Mimi sasa hivi nahangaikia kununua eka 50,000 Songea. 50,000. Kwa sasa hivi naleta mbegu za soya, sunflower na pamba. Yaani mimi nimepata kampuni ya China inafanya hivyo. Kwa ndio tunahangaika sasa hivi kununua shamba eka 50,000 ambalo lina mto katikati liko Songea. Kwa hiyo sasa nitaingia kwenye kilimo kwa asilimia kubwa sana.